Two penalties. You cannot miss two penalties in the game.
Eh? Kwa hiyo ina maana kupoteza kwenu leo ni makosa ya mwamuzi, si makosa yenu.
What is important, the better team lost today.
The better team?
The better team lost today.
Ulivyofanya mabadiliko kipindi cha pili kuingia Damaro, Emmanuel na Poko, mchezo unaonekana kubadilika. Kwa nini ya kuamua kwa
Of course, kitu muhimu unajua tulikuwa tuna face Simba ambayo imetoka kupoteza katika zile shirikisho. Ilikuwa unfortunate, ingekuwa vizuri kama angeshinda lile kombe, lakini sometimes inatokea katika mechi. Of course, ukiangalia Simba kwa sasa hivi nilisema ni timu ambayo wanajua kutumia muda na wanajua kutumia space, kwa sababu unaangalia wanacheza 1 2 touches, wanaweza kurun in behind the defense ya mpinzani. Ukiangalia tulijaribu kwa control dakika 35 ni 0-0. Of course dakika 36 hivi katika wide area mahali ambapo Simba wanacheza asilimia 52 katika mchezo wao, ilikuwa one against one. Nafikiri defender wangu angeweza kutap hiyo mpira vizuri, no goal. So I think tuli concede from Simba individual mistake sisi wenyewe, but kama coach tuna live na tuna grow out of it. But second half tumecheza very fantastic play. Jonathan Sowah akatake on the defender, akatake on the keeper. Reality is a straight penalty and a straight red card. It's 1-1 at halftime. So, Singida 11 players, 1 goal. Simba 1 goal, 10 players. Game imechange forever. Second half tumecheza sawa 11-11, thank you very much. Tumekuja katika second half, see another situation there. Tumeimpose Simba, tumepush Simba mpaka 25 meters from their own goal. Tumeimpose our game to Simba in the second half. So inamaanisha timu yangu imegrow kwa sababu tunaangalia CAF ticket. Tumelipata na nafikiri upinzani wetu wa leo inatupea kidogo kukuwa na ile ambayo tunaita kucontrol emotions zetu, but also kwa resilience, kwa sababu ukikosa penalty mbili, first half one penalty, second half two another penalty, it's big. That's why tunasema technology ime catch up with us. Soon, soon, okay, soon itakuwa similar kila pahali, but for me as a coach, I think kwa game, in terms of the game, I congratulate my players how far we are. Lazima tuzidi kuwa na tamaa, tuzidi kuwa na desire, kwa sababu hiyo ndio ligi letu sasa hivi imeanza kuwa competitive vizuri. Tujitayarishe vizuri, tunapatana back to back na Simba, tunarudi Babati for the semi-finals. Maybe nimepoteza katika ligi, I'm winning it in Babati.
Kwa hiyo kocha, ina maana matokeo haya ni